Ni siku nyingine yenye ujazo wa kipekee iliyotawaliwa na amani na kupewa nguvu kubwa na upendo. Ukiwa ni mwanzo wa pilikapilika za hapa na pale za kutafuta chochote kitu kitakachokupa nguvu ya kuijua kesho yako. Morning Extra inakutakia pirika pirika na mihangaiko myema ya maisha. Mapambano yaendelee hadi kwenye kilele cha mafanikio yako. Twenzetu tukapige kazi.
Tunakushukuru ambao unatufuatilia asubuhi ya leo. Vitu vingi vizuri kwa ajili yako of course vinapatikana hapa. Kubwa zaidi uweze kubaki nasi na kutumia nambari yetu ya 0735 78 78 20 kwa mambo mengi mazuri ambayo tunazungumza na wewe Ijumaa ya leo. Tupo na wageni wakala wa maendeleo, wakala wa majengo Tanzania TBA kwa kifupi. Niko sawa eh?
Ya, uko sawa.
Niko sawa eh? Ambapo tunaye Fredrick Kalinga, yeye ni meneja mawasiliano na masoko, lakini vile vile yuko Emmanuel Wambwa, yeye ni meneja wa TBA mkoa wa Dodoma. Karibuni sana.
Asante.
Na karibuni sana, jisikieni mpo nyumbani na tunatamani vile vile tuwafahamu vizuri na anayetusikiliza vile vile aweze kujua mpoje, mnafanya kazi gani na vitu vingine kadha wa kadha. Nadhani tuanze mwanzo tu bila kupoteza muda, kwa mtu ambaye afahamu ndo anawasikia sahihi, au ambaye anafahamu anahitaji kuwajua zaidi ninyi ni wakina nani. Karibuni hapo.
Asante. Kwanza kabisa nianze na kuweka kumbukumbu sawa sawa. Meneja mwenzangu hapa anaitwa QS Emmanuel Wambura.
Okay.
Yes.
Nikaandika Wambwa. Wewe njoo urekebishe hapo.
Wambura.
Oh, na sawa, asante kwa kuturekebisha.
Okay, sawa. Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi, ambayo ilianzishwa tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2002 ikiwa na majukumu ya kutoa huduma za ushauri kuhusiana na ujenzi wa majengo ya serikali, lakini vile vile ilikuwa na jukumu la kufanya ukarabati wa majengo ya serikali, lakini sambamba na hayo pia ina jukumu la kujenga nyumba mpya au majengo mapya ya serikali.
Sauti kidogo.
Lakini ilianzishwa pia kwa muktadha wa kutoa huduma ya makazi bora kwa viongozi na watumishi wa umma. Lakini niweze tu kusema kwamba bado TBA imeweza kuongezewa kazi niseme.
Yeah.
Sasa hivi sheria yetu imehuishwa au imefanyiwa marekebisho kwa GN namba 595 ya Agosti 25 mwaka jana 2023, ambayo inaruhusu TBA kushirikiana na sekta binafsi, lakini sio tu kushirikiana na sekta binafsi, hata yale majukumu ya utoaji wa makazi nao umeongezeka, wigo umepanuliwa. Kwa sasa hivi tunaruhusiwa kutoa makazi kwa wananchi wote. Lakini niseme tu kwamba uanzishwaji wa Wakala wa Majengo Tanzania ilikuwa ni kuiacha serikali kuu kwa maana ya wizara iweze kujikita kuandaa sera, na hizi wakala ambazo zilianzishwa ikiwepo TBA, jukumu lake ni kwenda kutekeleza sera, kwa sababu hapo awali ilikuwa ni kwamba wizara yenyewe inaandaa sera na inatekeleza yenyewe. Kwa hiyo ilionekana kwamba tunasema ile accountability ilionekana kwamba inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ikaonekana vianzishe vyombo vingine, ndio hizi mamlaka na wakala ambazo zenyewe zinaenda kutekeleza sera, wizara au serikali kuu inabakia kwenye kuandaa sera. Yes, kwa kifupi ni hivyo.
Sawa, tunazungumza na wakala wa majengo Tanzania. Tupo na Fredrick Kalinga, meneja mawasiliano na masoko, pamoja na Emmanuel Wambura ambaye ni meneja wa TBA mkoa wa Dodoma. Vitu vingi vizuri tukizungumza hapa kwa ajili yetu.
Sawa, tunawafahamu wote Dodoma ni makao makuu ya Tanzania. Je, ni mradi gani ambao nyie kama TBA mmeweza kuutekeleza hapa?
Asante sana. Nashukuru. Hapa Dodoma tuna miradi ya aina nyingi kama TBA. Tuna miradi hii, labda nigawanye sehemu mbili kwa ajili ya uelewa mzuri wa msikilizaji wetu. Ya kwanza, tuna miradi mikubwa ya ushauri na miradi ya ujenzi. Kuna miradi ambayo TBA tunaijenga sisi wenyewe, tunaibuni na tunaijenga. Kwa mfano hapa Dodoma sisi tuna miradi ya shule.
Tunabuni na tunasimamia ujenzi wa shule mbalimbali hapa ambazo zinatekelezwa hapa Dodoma, lakini tunazo hospitali. Sasa hivi utatukuta kule Benjamin Mkapa kuna kazi ambazo tunazibuni na tunazisimamia kule katika mahospitali yetu. Sasa hivi tunajenga sehemu kituo kikubwa sana cha mionzi pale katika hospitali kubwa ya Benjamin Mkapa. Lakini tuna majengo mbalimbali ya ofisi ambayo tunayajenga kule Ruwasa, tunawajengea, tunasimamia ofisi zao. Ukija kule kwa wenzetu wa tume ya mashtaka ya serikali tunasimamia vizuri na tumebuni na tunasimamia jengo lao. Lakini ukija hata kwa wenzetu wa nyaraka hapa jirani yenu, na wao tumebuni na tunasimamia kazi hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye miradi ya ushauri tunabuni na kusimamia vizuri kabisa. Lakini tuna miradi mingine ya ujenzi ambayo tunaifanya sisi sasa. Hapa tunajengea makazi watumishi wa umma. Pale Nzuguni tuna mradi mkubwa wa nyumba 3500 za makazi kwa ajili ya watumishi wa umma. Nyumba hizi ambazo ziko katika quality au katika hali tofauti tofauti. Kuna nyumba za chini, lakini sasa tunaanza magorofa kwa ajili ya kuendelea kuweka makazi vizuri kwa watumishi wa umma. Lakini eneo hili la Mwangaza ambapo na studio yenu hii nzuri ipo, napo pia tunaanza ujenzi hivi punde. Tunaanza kunyanyua magorofa hapo kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma. Kwa hiyo ni moja ya miradi ambayo tunaifanya, lakini pia tunashirikiana na taasisi mbalimbali pia kujenga ofisi zao. Tumekamilisha ipunde ofisi za wakala wa misitu TFS, lakini tumekamilisha ofisi za Secretariat ya Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Lakini pia kule Mtumba tumekabidhi sasa na hatimaye wameanza kutumia jengo la ofisi ya Rais, Secretariat ya Maadili, ofisi ya Rais ya Utumishi na Utawala Bora. Tumewakabidhi jengo lao na wanaendelea kulitumia sasa. Lakini utagundua pia hapa Dodoma tumebuni na tumesimamia mradi wote wa mji wa serikali. Kwa sisi tunapambana kuhakikisha kwamba kweli serikali imehamia Dodoma kikamilifu. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya miradi ambayo tunaendelea nayo hapa Dodoma.
Sawa, bado tupo na wewe msikilizaji, tupo na Fredi Kalinga, meneja wa mawasiliano na masoko, lakini pia Emmanuel Wambura, meneja wa TBA mkoa wa Dodoma. Sasa natamani kufahamu ni kwa kiasi gani mmejipanga kujenga nyumba nyingi za makazi katika mkoa huu wa Dodoma.
Asante sana. Pamoja na mradi mkubwa tulionao wa nyumba 3500 pale Nzuguni, na mradi mwingine mkubwa ambao tunaenda kuanza hapa Mwangaza hivi punde wa nyumba za makazi ya watumishi wa umma. Lakini pia sisi TBA tumeendelea pia kuhakikisha hata zile nyumba ambazo zilikuwepo zamani, nyumba takribani 3400, tunaendelea kuzikarabati na kuhakikisha kwamba zinakaa vizuri, watumishi waendelee kuzitumia. Kwa hiyo tuna hizo nyumba 3400 tunazikarabati, lakini tuna 3500 tunazozijenga pale Nzuguni. Lakini hapa Mwangaza sasa tuna majengo matano yanayokuja, kila jengo litakuwa na sakafu 6. Kwa hiyo kila jengo lilikuwa na sakafu 6, kila sakafu ina familia 2. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapa kuna 6 mara 2 ni 12 mara 5. Tutakuwa na majengo haya katika eneo hili la Mwangaza. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunahakikisha kwamba tutakuwa na nyumba nyingi za makazi, lakini hao ni makazi tu. Ila pia tunajipanga kwa ajili ya kuongeza pia nyumba za viongozi wetu. Viongozi nao wanahitaji makazi. Kwa hiyo TBA inaendelea kubuni sasa hivi, kudesign kwa ajili ya nyumba hizi, na wakati ukifika tutawatangazia kuanza kwa mradi huo mkubwa wa ujenzi wa nyumba za viongozi hapa Dodoma.
Sawa. Ni kwa nini TBA imelenga tu makazi ya watumishi?
Okay. Nashukuru, labda nianze alafu mwenzangu atachangia kidogo.
Yeah.
Mtakumbuka kwamba uanzishaji wa TBA mwanzoni kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi wa umma ni watu wa muhimu sana, wanafanya kazi kubwa sana, lakini katika mazingira magumu. Ukienda mikoani, ukienda katika sehemu tofauti, tunafanya kazi mpaka kwenye wilaya kule ndani ndani kabisa. Swala la makazi ni kipaumbele namba moja. Ili mtu afanye kazi vyema, anahitaji awe sehemu, anaishi sehemu nzuri. Kwa hiyo lengo la kwanza la TBA ikawa hebu tuwapatie hawa watumishi wa umma makazi, wakae sehemu salama. Sio tu makazi, makazi bora na salama, ili waweze kutekeleza majukumu yao vyema zaidi. Labda umeona Kalinga anataka aongeze kidogo kwenye hilo.
Ya, lakini nafikiri tu ni mazoea kwamba watu walishazoea kwamba TBA ni watumishi wa umma per se. Lakini kama ambavyo niliongea hapo awali kwamba sheria ambayo imeanzisha TBA imeweza kuhuishwa na ime take on board Wananchi wa kawaida wengi walikuwa wanaomba na wenyewe waweze kunufaika na nyumba hizi ambazo zinajengwa na TBA, na hatimaye sauti yao imesikika, na kama ambavyo nilisema sheria imebadilishwa. Kwa hiyo maboresho ya sheria haya yana accommodate sasa kwamba tutaanza kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma, viongozi na wananchi kwa ujumla.
Mm.
Sasa niweze kuweka labda mambo matatu sawa sawa.
Okay.
La kwanza ni kwamba unavyojenga au unapotekeleza miradi hii ya nyumba za makazi inategemeana na vyanzo vya mapato. Zamani tulikuwa tuna vyanzo viwili vya mapato. Cha kwanza ilikuwa ni fedha za ruzuku kutoka serikali kuu, na fedha hizi zikipatikana, miradi yote ambayo tunaitekeleza kwa ajili ya kuwapangisha watumishi wa umma, fedha ya ruzuku ya serikali. Lakini aina ya pili ya vyanzo vya mapato ilikuwa ni mapato ya ndani, kwa maana ya kwamba TBA anapangisha nyumba, anauza nyumba, anatoa huduma za ushauri, anafanya kazi za kikandarasi. Malipo ambayo tunayapata yalikuwa yanatusaidia pia kuendelea kujenga nyumba za makazi. Nyumba za namna hii tukizipata, tukizijenga, hizi tulikuwa tunazipangisha au kuwauzia watu wote. Lakini sasa hivi baada ya mabadiliko ya sheria imetupa nafasi ya kuongeza mitaji kwa namna mbili. Moja, tunashirikiana na sekta binafsi, kwa maana ya kwamba tunaweza tukafanya kazi na benki au taasisi za fedha. Taasisi za fedha zinatupatia mkopo, tunaweza tukatekeleza mradi, tukajenga, tunapomaliza tunaweza tukaziuza kwa watumishi wa umma na wananchi wote kwa ujumla, au tukazipangisha kwa watu wote. Lakini aina ya pili ambayo tumeongezewa, ambayo itakuwa ni ya nne sasa, tunaweza tukashirikiana na kampuni au mtu binafsi ambaye ana fedha, tukaendeleza eneo fulani au tukajenga nyumba tukaziuza kwa watu wote au tukazipangisha kwa watu wote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sasa hivi wigo umeongezeka zaidi tofauti na hapo awali.
Na asante. Na utekelezaji wa hayo mabadiliko ya sheria yamekwisha anza ama yanatarajiwa kuanza?
Nashukuru. Baada ya sheria hiyo kubadilishwa au kurekebishwa, jukumu lilikuwa linafuata lilikuwa ni kuhuisha sera ya ubia, namna gani TBA itaenda kushirikiana na sekta binafsi.
Mm.
Kwa hiyo sera tuliokuwa nayo awali nayo ilibidi ibadilishwe, irekebishwe. Kwa hiyo maboresho yameshafanyika, na maboresho haya baada ya kufanyika ndani yanapelekwa kwenye bodi ya ushauri ambayo nayo imeshapitisha.
Mm.
Sasa hivi imepelekwa wizarani kwa ajili ya endorsement.
Okay.
Wao wakishairidhia, wakishakubali, basi tutatangaza sasa utaratibu wa namna gani TBA tutashirikiana na sekta binafsi.
Mm. Okay, kwa hiyo bado mchakato unaendelea.
Mchakato unaendelea, lakini maandalizi ya ndani yameshafanyika na yameshakamilika, kwamba sera hii itakapokuwa imepata vibali vyote vya mamlaka tutaanza kuitekeleza.
Sawa. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeshafanya ubunifu wa maeneo mbalimbali ambapo tutakapopata tu ruhusa ya kuendelea kuitumia kuitekeleza hiyo sera, basi tutatangaza maeneo ambayo tutaenda kushirikiana na sekta binafsi.
Mm. Sawa, ili tuelewe vizuri sasa. Sasa hivi utufahamishe kwa sasa mnaishia wapi?
Tunaishi wapi kwa maana gani labda sija?
Yaani kwa sasa kazi zenu zinaenda wapi mpaka wapi? Kwa sababu matarajio mmesema ni kugusa na watu wengine, kushirikiana na hizo na vitu vingine kadha wa kadha kama mashirika ya fedha na vitu vingine kadha wa kadha. Natamani ukumbushe tena kwa sasa hivi mnafanya kazi wapi mpaka wapi?
Okay. Kwa maana ya uendelezaji wa milki au nyumba za makazi nje ya mkoa wa Dodoma ambao meneja ameshauongelea, nitaanza na pale Dar es Salaam.
Yeah. Yes. Mhm. Yeah.
Pale Dar es Salaam tumefanya ujenzi katika eneo la Magomeni Kota ambapo kwa awali watu 644 waliingia, lakini tukajenga na kukamilisha magorofa mawili ambayo hayo yamechukua familia 16 mara mbili, kwa hiyo ni 32, na tunaendelea na ujenzi wa majengo mengine matatu ambayo yatakuwa na uwezo wa kuchukua familia 16.
Mm.
Lakini tuna eneo la Masaki Canadian. Pale Masaki tumeshakamilisha jengo moja la familia 12, na sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa majengo mawili ambayo yatachukua familia 24, na majengo haya yapo katika hatua za umaliziaji.
Mm.
Lakini eneo la Temeke Kota tunaendelea na ujenzi wa jengo moja la ghorofa ambalo jengo hili litachukua familia 144, na hili ni jengo ambalo kutakuwa kuna 2 bedroom apartment, vyumba viwili vya kulala na chumba kimoja cha kulala, kwa maana familia ambayo watu ambao ni bachelors.
Mm.
Lakini nimeongelea kuhusiana na mabadiliko ya sheria na namna gani tunaenda kushirikiana na sekta binafsi.
Yeah. Yes.
Tumeshafanya ubunifu katika eneo la Canadian Masaki, na tunatarajia tutaanza kutekeleza huo mradi muda si mrefu kutoka sasa, baada ya hiyo sera ikishapitishwa na taratibu za ndani pia zitakapokamilika.
Mm. Mm.
Tumeshafanya ubunifu na tunatarajia kujenga nyumba zaidi ya 470 katika eneo hilo. Nyumba kuanzia tunasema studio apartment, chumba kimoja, viwili, vitatu mpaka vinne katika eneo hilo. Nyumba hizo, 70% ya nyumba hizo zitauzwa kwa watu wote. Kwa hiyo Watanzania wachangamkie fursa hiyo, na 30% zitapangishwa.
Mm. Mm.
Na utaratibu wa mauzo ya nyumba hizo ni utaratibu wa pre-sale tunasema. Nyumba zitatangazwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na tutawatangazia kwamba mradi utaanza, na wale wote ambao wanatamani au wangependa kununua nyumba hizo wajitokeze, na wale ambao watapenda kupanga wajitokeze. Lakini kwa wale ambao watataka kununua nyumba watatakiwa kulipa down payment ya 30% ya bei ya nyumba husika, na baada ya hapo watasubiria nyumba hizi zitajengwa ndani ya miaka 3. Baada ya miaka 3 kukamilika, kwisha mradi umekamilika, watajulishwa kwa barua kwamba nyumba zimeshakamilika, wamalizie kiasi ambacho kimebakia kulipa ili waweze kukabidhiwa nyumba na hati zao.
Mm.
Kwa hiyo ni utaratibu ambao unaita pre-sale. Wataanza kulipia hizo nyumba down payment ya 30%. Baada ya hapo watakuwa wanalipa kidogo kidogo ndani ya miaka 3.
Yeah. Mm. Yeah.
Muda wa miaka 3 ukifika, mtakuwa umeshamaliza kulipa. Lakini nje hapo tumejiandaa vile vile katika eneo la Ghana Quarter pale Mwanza, karibu na Rock City Mall.
Mm.
Pale kulikuwa kuna nyumba ambazo watu walikuwa wanakaa watu kama 36 hivi. Lakini tumevunja ile eneo, tunajenga magorofa. Tumeanza na magorofa mawili ya kuchukua familia 16, na tunatarajia eneo hilo litajengwa magorofa ambayo yatachukua familia 144, lakini pia kutakuwa kuna majengo mawili ya maduka ambayo yatachukua maduka 39.
Mm.
Lakini vile vile tumejipanga katika eneo la kule Arusha, eneo la Sakei, pale napo tutajenga nyumba za makazi pamoja na maduka ya kisasa. Lakini vile vile katika eneo la Singida na mikoa mingine mbalimbali hapa nchini ambako tuna maeneo ambayo yapo katika mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji. Na hayo maeneo yote tutayatangaza ili sekta binafsi kwa maana ya makampuni, mabenki ambayo yatakuwa tayari kushirikiana na sisi kuweza kutekeleza miradi hiyo, tuweze kutekeleza miradi hiyo kwa pamoja.
Sawa, tunazungumza na wakala wa majengo Tanzania anayesikika hapa anaitwa Fredrick Kalinga, meneja mawasiliano na masoko, lakini vile vile yuko Emmanuel Wambura ambaye yeye ni meneja wa TBA mkoa wa Dodoma. Mpo nchi nzima au mna mikoa elekezi?
TBA tupo nchi nzima. Kwa kila mkoa ukienda kuna ofisi yetu na kuna meneja wa mkoa huo ambaye anamwakilisha mtendaji mkuu. Kwa majukumu yetu yako nchi nzima, na sasa hivi tunashirikiana na ZBA kule Zanzibar ili kutekeleza pia miradi katika upande wa wenzetu kule Zanzibar.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mmezungumza hapo kuhusiana na ununuzi pamoja na upangishaji wa majengo yenu. Watumishi wote wanafahamu kwamba kuna kitu hiko cha upangishaji na hatua zake, ununuzi na hatua zake, au mpaka ipoje? Natamani nifahamu hilo. Kama mimi labda ndo mtumishi nimepata, labda nimejaliwa kupata ajira labda zile zilizopita, ama nitapata ajira zinazokuja, kuwafikia TBA ni ipo katika prosesi zangu za kazi nakuta na nyinyi mpo pale, ama mpaka niwatafute kwa njia zipi ili niweze kunufaika nanyi?
Asante sana. Kama alivyosema awali mwenzangu kwamba TBA hii ni taasisi ya serikali, mtumishi yoyote wa umma anapoingia ofisini ataelezwa kwamba kuna taasisi ya serikali inayofanya kazi hizi, na tunashukuru kwamba kila mtumishi wa umma anaifahamu sasa TBA, na wanakuja kwa wingi kweli kweli, na TBA tumeendelea kushirikiana nao hivyo kwa karibu sana kuhakikisha kwamba kweli wanapata makazi ambayo ni mazuri na sahihi kwa ajili ya shughuli zao za kila siku.
Yeah. Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba watumishi wanafahamu, na sisi kupitia vyombo kama hivi tunaendelea kuwakumbusha, kuwafahamisha hata wale ambao wanaelekea kwenda wanatamani kuja kwenye utumishi wa umma wafahamu kwamba TBA ipo, lakini na umma wote ufahamu, kwa sababu hatujajikita tu kwenye watumishi wa umma kama alivyoeleza mwenzangu.
Mm, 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 mm.
Sasa hivi tunashirikiana nao kweli kweli, tunashirikiana nao hata makanisa tumekuwa tukiwasaidia na ushauri.
Na okay, sawa.
Unajua wengine waje tu kwa ushauri tu, kwa sababu sisi ndio washauri wakuu wa serikali kwa habari ya majengo.
Mm.
Basi hata waje mnataka kujenga nyumba zenu, fikeni TBA mpate ushauri, msije mkajenga tu baadaye tunasema upepo umebeba.
wakati tunaweza kujenga nyumba nzuri kwa kutumia TBA. Kwa hata jamii nzima ifahamu TBA na majukumu yake, wakaribie, tunawakaribisha sana.
Mm. Kwenye huo utaratibu wa kuuza na kupangisha pia nitamani nifahamu nyumba mnazoziuza ni mnazijenga maalum kwa ajili ya mauzo au mpaka zichoke ndo mnaziuza?
Asante. Hii ni miradi ambayo inaanzishwa makusudi kabisa kwamba nyumba hizi tutazijenga kwa ajili ya kuuza zikiwa mpya, zinapokamilika zinauzwa.
Okay.
Mathalan ni mradi ambao tunaendelea nao sasa hivi, nyumba zake ambazo watu wanaendelea kulipia, kwa sababu tulikuwa nao mradi wa ujenzi wa nyumba za kuuza kule Bunju, Dar es Salaam.
Eh,
Kwa hiyo zile nyumba zishauzwa, watu wanaendelea kulipa taratibu taratibu, lakini tuseme tunasema kwamba zishauzwa kwa sababu tushaingia nao mikataba na watu wanaendelea kulipa.
yeah. Mm.
Kwa hiyo tunajenga nyumba ambazo ni mpya ndio tunaanza kuziuza. Lakini niseme tu kwamba hapo nyuma serikali ilishawahi kutangaza kuuza nyumba zake huko nyuma ambazo zilikuwepo watu walikuwa wanaziishi. Na sio kama zilikuwa zimechoka, zilikuwa tu ni nyumba ambazo zilikuwa ni nzuri, waliamua tu kwamba watumishi walikuwa kwenye hizo nyumba wauziwe.
Eh.
Kwa hiyo hilo lilikuja likapita. Lakini so far miradi ambayo tunaiongelea hapa ni miradi ambayo tutajenga nyumba mpya tutaziuza.
Mm.
Ndio.
Mnapokuwa na miradi yenu na utekelezaji wa miradi, natamani nijue, mmesema hapo mpo nchi nzima, ni kwamba mnapanga mikakati kufuatana na mkoa husika au mahitaji yake, au mipango huwa inafanana? Kwa mfano labda vinavyotekelezwa Dar es Salaam vitafanana na Dodoma, vitafanana na Tanga, vitafanana na Kilimanjaro, ama uhitaji wa eneo ndio unachagua miradi gani? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa utekelezaji wa miradi kati ya mkoa mmoja na mwingine haiendani. Kwa sababu cha kwanza tunakuwa tuna strategic plan, mpango mkakati wa taasisi.
Okay. Mm.
Lakini kwenye huo mpango mkakati wa taasisi unakuwa unatekelezwa kwa kutumia mipango ya maendeleo au tuseme budget zile ambazo kila mwaka tunakuwa tunafanya ile makadirio ya mapato na matumizi. Kwa hiyo kwenye kila budget tunakuwa tunajipangia kwamba tutatekeleza kitu gani.
Mm.
Na wakati mwingine inategemeana na uhitaji. Mathalan, mahitaji ya nyumba kati ya mkoa A na mkoa B inakuwa inatofautiana. Lakini vile vile tuelewe kwamba hii ni biashara. Unapoweka fedha nyingi kwenye mkoa ambao mahitaji ya nyumba ni madogo au uwezo wa watu kulipa ni mdogo, hauwezi kuweka fedha nyingi sawa sawa na ambavyo ungeweka Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na Mwanza. Kwa hiyo inatofautiana. Lakini kingine ieleweke tu kwamba tuna miradi ya aina mbili. Tuna miradi yetu ya ndani ya TBA, lakini tuna miradi ya washitiri. Tunatoa huduma za ushauri na ukandarasi.
Rudia hapo, samani ya nini na nini?
Tuna miradi ya ndani na miradi ya washitiri.
Ehe.
Tunaposema washitiri inamaanisha clients.
Ah, okay.
Let's say wewe una mradi wako unataka ujenge jengo, unatushirikisha sisi tufanye hiyo kazi yako, either kazi ya ubunifu au kujenga, kwa sababu wewe sio taaluma yako na wewe huna mandate ya kufanya hivyo, kwa sababu uzuri wa taasisi za serikali zina mgawanyo wa majukumu, kila mmoja anatekeleza eneo lake.
Mm.
Kwa hiyo sisi tupo eneo la majengo. Kwa hiyo kwa miradi yetu ya ndani tunakuwa tumejipangia. Ndio maana nasikia meneja anasema mwaka huu tutaanza Mwangaza, Dar es Salaam tunaendelea na Magomeni Kota, Mwanza tunaendelea na Ghana Kota na maeneo mengine. Lakini tuna miradi ya washitiri. Ukisikia bajeti imepitishwa kwenye hizo taasisi au halmashauri za mikoa pamoja halmashauri za wilaya na majiji, utaona na pengine wana miradi ya ujenzi wa majengo.
Mm.
Wale wanatangaza tenda. Wakitangaza tenda, sisi tuna bid hiyo tenda. Tukishinda tunapewa jukumu la kutekeleza miradi hiyo. Sasa tunapoenda kutekeleza miradi hiyo, kuna miradi ambayo tunaweza tukapewa tukashinda kama washauri elekezi, lakini pia kama wakandarasi.
Ndio. Okay.
Inaitwa miradi ya Bunijenga. Kwa maana hiyo kwenye taasisi yetu tuna idara ya ushauri, tuna idara ya ujenzi.
Mm.
Kwa hiyo miradi ya Bunijenga, idara ya ushauri itafanya ubunifu na kusimamia mkandarasi, lakini idara ya ujenzi itajenga kama mkandarasi.
Mm.
Kwa hiyo mathalan naweza nikachukua miradi miwili ya au mmoja ya kule Geita, ambao mkoa wa Geita walifanya kama wakandarasi, lakini idara ya ushauri makao makuu ilikuwa ni msimamizi wa mradi au mshauri elekezi. Kwa hiyo zile hatua zote za ujenzi zinakaa zinasimamiwa na sisi wenyewe. Lakini kuna nyingine ambayo unakuta wewe unapewa kama mkandarasi, unatekeleza kama mkandarasi, lakini tuna miradi mingine ambayo tunapewa kama tunashinda kama washauri elekezi. Kazi yetu sisi ni kumsimamia mkandarasi kama ambao tumefanya Ikulu ya Chamwino na Pengine kwa watu ambao hawakujua au kwa faida ya wasikilizaji, mathalan pale Ikulu ya Chamwino tumefanya ubunifu, lakini tumemsimamia mkandarasi.
Mm.
Lakini eneo lote la Ikulu sisi ndo tumefanya tathmini ya ile eneo na tumefanya uthamini na tumelipa fidia wananchi wote na kuandaa mpango kabambe wa lile eneo. Kwa hiyo nini kitajengwa baadaye chote kimefanywa na TBA na kila kitu kilishakamilika.
Mm.
Yes.
Sawa, hongereni sana na Mungu awajalie mtimize malengo ambayo mmejiwekea. Tunazungumza na wakala wa majengo Tanzania, anasikika hapa Fredrick Kalinga, meneja mawasiliano na masoko, lakini vile vile yuko Emmanuel Wambura ambaye ni meneja wa TBA mkoa wa Dodoma, na kubwa zaidi tunatazama TBA, shughuli zake na vitu vingine kadha wa kadha. Mipango yenu sasa ya kujenga nyumba nyingi katika maeneo mbalimbali nchini ipoje?
Nimeshalizungumzia hilo hapo awali na pia naweza kana narudia tu. Nimeelezea kwamba tuna hizo namna ya kushirikiana na sekta binafsi, na so far tuna miradi ambayo tunatekeleza Dar es Salaam na maeneo mengine, na namna gani ambavyo sisi tumeshajipanga kuhakikisha kwamba tunashirikiana na hii sekta binafsi kuendeleza maeneo ya Canadian Masaki pale Dar es Salaam, Temeke Kota, Magomeni Kota, lakini Nzuguni hapa Dodoma ambapo tuna mradi wa ujenzi wa nyumba 3500, nyumba ambazo zitakuwa ni nyumba za kuishi, lakini tutakuwa tuna sports center, maeneo ya watu kucheza, tutakuwa na zahanati, vituo vya polisi na shule.
Mm. Mm.
Lakini tuna maeneo mengine kama Mwanza, niliongelea kidogo kwamba tuna ile eneo la Ghana Kota karibu na Rockstar Mall. Pale tunatarajia kujenga magorofa ambayo watachukua familia 144.
Mm.
Ieleweke tu kwamba awali kulikuwa na familia kama 32, 34. Kwa hiyo zile nyumba ndogo ndogo zile zimevunjwa, tunajenga hizo nyumba za kisasa magorofa, lakini tutakuwa tuna nyumba, tutajenga pia majengo mawili kwa ajili ya biashara ambapo jumla maduka 39 yatakuwepo pale maalum kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kijamii kwa watu ambao wataishi hapo.
Mm. Mm.
Lakini Arusha eneo la Sekei nimesema tunategemea kujenga magorofa 4 ambayo yanatarajia kila gorofa moja kuchukua chini ya familia 20. Na tumeshakamilisha jengo moja lilifunguliwa mwaka jana na Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tunatarajia kuendelea vile vile eneo la Singida, barabara ya Arusha, kuna eneo pale very prime, eneo liko katika eneo zuri, napo pale tunalitangaza kwa ajili ya kushirikiana na sekta binafsi. Tutajenga nyumba za makazi lakini maduka ya biashara.
Mm.
Ndio.
Sawa, jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifunga maonyesho ya Nane Nane. Natamani kufahamu mlishiriki, na kama mlishiriki, mshiriki wenu upoje katika kilimo, mifugo na uvuvi? Karibu.
Asante, nashukuru kwa swali hilo zuri. Ni kweli kwamba tunashiriki pale Nane Nane, tunashiriki Nane Nane, maonyesho ya Nane Nane mwaka huu tumeshiriki hapa Dodoma, na hii itaonyesha namna gani, jinsi gani sisi tuko karibu na wakulima.
Sogelea microphone kidogo. Okay.
Tumefanya miradi mingi sana katika sekta hii ya kilimo pamoja na uvuvi na umwagiliaji.
Mm.
Kwa mfano hapa Dodoma tu tunaendelea sasa hivi kusimamia ujenzi wa maghala makubwa ya kuhifadhia mahindi ambayo yako maeneo ya Kizota.
Okay. Mm.
Lakini mradi huu pia umetekelezwa nchi nzima katika mikoa 8 ambayo ilichaguliwa na serikali. Kwa kushirikiana kati ya serikali yetu na serikali ya Poland, tumejenga maghala makubwa na yenye teknolojia ya kisasa kabisa katika utunzaji na prosesi zote za mazao haya ya mahindi. Kwa hiyo kwa hapa Dodoma tunategemea tu kwa maghala yale kukamilika, tutakuwa na ujazo wa metric tani 35,000 zitahifadhiwa hapa Dodoma, ambayo kwa mwanzo hapo tulikuwa tunahifadhi tu metric tani 7,000, sasa tunaenda kwenye 35,000.
Mm.
Lakini kuna mikoa ambayo imeshakamilika na sasa wanaona furaha yake. Kule Manyara tumekamilisha, wana jumla ya metric tani 35,000, kwa maana metric tani 20,000 kwenye silos zenyewe, lakini kuna metric tani 15,000 kwenye magala ambayo tumejenga magala maalum.
Mm.
Lakini vile vile kule Rukwa napo tumekamilisha, pamoja na kule Katavi. Hao ni wakulima wakubwa sana wa mahindi, tumewapelekea silo hizo. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana nao kwa namna hiyo. Lakini pia wanapojenga hawa wakulima, sisi tunawafikishia huduma zingine kama hospitali, vituo vya afya, tunawajengea maeneo hayo ili kuwasaidia wao kuendelea kuwa na afya njema katika utekelezaji wa kazi zao. Sio hapo tu, tumewajengea machinjio ya kisasa. Karibu ni maeneo yote nchini tumejenga machinjio ya kisasa, tunaziita modern abattoirs.
Okay.
Machinjio ya kisasa ambayo yanatuwezesha kuongeza thamani ya nyama na mifugo yetu ambayo tunayo. Utamtunza mfugo, utamtibu, atapata matibabu kwa sababu kwenye machinjio kuna dispensary, kila kitu. Kama kuna shida yoyote atapimwa, kuna ugonjwa utafahamika, kuna matibabu yatafanyika na hatimaye mnada utafanyika. Tumejenga na sengine soko kubwa la mnada mkubwa kabisa Tanzania, soko la upili kwa level za kimataifa. Tumejenga pale Geita maeneo ya Buzlayombo. Kwa hiyo tunashirikiana na watu wa karibu sana, lakini tumebuni, tunajenga na tunatekeleza mradi wa aquaculture pamoja na mariculture. Sasa hapa niweke vizuri kidogo, tunapoongelea aquaculture tunaongelea viumbe maji lakini maji baridi, na mariculture tunaongelea viumbe maji lakini wale wa maji chumvi.
Mm.
Haya sasa tunayatekeleza yote, tunafanya kule Chato, tunafanya pale Dar es Salaam pale Kunduchi, lakini mradi huu unaendelea kule Zanzibar.
Mm.
Kama nilivyokuambia tunashirikiana wenzetu wa ZBA kwa karibu kabisa. Kwa hiyo utaona kwamba tuko nao karibu sana hawa wenzetu katika sekta hii ya kilimo, uvuvi, umwagiliaji.
Mm.
Kwa hiyo hata tumekuja hapa Nane Nane kuendelea kuonyesha kwamba bado tuko karibu nao kwa ushauri wowote wa miundombinu hizi ambazo wanazitumia, sisi tupo karibu ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na miundombinu sahihi kuwawezesha kuendeleza hii eneo hili la kilimo na umwagiliaji vizuri kabisa. Na sasa hivi tunasimamia pale makao makuu ya Tume ya Umwagiliaji.
Mm.
Tumewabunia jengo zuri sana ambalo linaendana na kilimo chao. Sasa wakae vizuri kutekeleza majukumu yao vizuri. Kwa hiyo Nane Nane tupo, bado tupo, tunajua mheshimiwa ametuongezea siku mbili, tunawakaribisha waendelee kupita kwenye banda letu, na tunashukuru wamekuja kwa wingi sana, na wengi wamekuja ku appreciate kwamba tumeshirikiana nao sehemu fulani, imeweka chachu ya mabadiliko makubwa sana. Kwa bado tunawakaribisha waendelee kuja wapate elimu hii ya msingi sana ambayo TBA tunaitoa hapa.
Sawa, bado tunaendelea kuzungumza na wakala wa majengo Tanzania. Wametutembelea hapa na tunazungumza nao kwa namna moja ama nyingine. Anasikika Fredrick Kalinga, meneja mawasiliano wa masoko. Emmanuel Wambura tuko naye ambaye ni meneja wa TBA mkoa wa Dodoma. Kuna jambo natamani nifahamu. Sijui ilitoka kwenu au ni ilitoka kule sehemu nyingine ya majengo. Vipi kuhusiana na uendeshaji wenu? Mmesema mwanzoni mnapangisha nyumba kwa watumishi, kwenye marejesho na vitu vingine kadha kadha, huwa mnapata changamoto?
Asante, nashukuru. Kila jambo tunalolifanya halikosi changamoto. Kwa hiyo hata hapa kwenye utoaji wa nyumba, upangishaji wa nyumba pia zipo changamoto.
Mm.
Changamoto zinazotukuta ni pamoja na watumishi wa umma kutokulipa kodi kwa wakati, au mtu aliyeuziwa nyumba kutokuendelea kukamilisha malipo yake kwa wakati.
Mm.
Na katika nyakati tofauti tofauti imetulazimisha kwenda mbali kabisa, pamoja na kuandikia na kuwasisitiza kutumia vyombo vya habari, lakini ilitubidi mpaka kutumia wakala, sasa kuwa na dalali maalum wa mahakama kwenda kuwatoa kwenye nyumba wale wadaiwa kodi, wale tunaita wadaiwa sugu.
Yeah. Mm. Mm.
Ilibidi tuwatoe kwenye nyumba ili tu tuweze kuwapa fursa watumishi wengine ambao wanahitaji makazi waweze kukaa katika mazingira hayo, kwa sababu kwa kipato tunachokipata kwenye kodi hizi ndio tunaendeleza miliki, tunajenga nyumba zingine, tunakarabati nyumba zingine. Kwa hiyo kwa kutokulipa huku ni changamoto kwetu kwamba tunashindwa kutekeleza majukumu haya. Kwa hiyo ilitubidi wakati fulani hadi kuwatoa, na zoezi hili ni endelevu. Hapa Dodoma bado tunaendelea. Hata sasa dalali ipo kazini.
Mm.
Kwa hiyo mtasikia huko kelele kwamba kuna watu wanatolewa kwenye nyumba za TBA.
Okay.
Ni kweli tunawatoa, dawa moja tu, walipe kodi.
Mm. Mm.
Walipe kodi tuendeleze nyumba zingine.
Na njia hiyo mnaona ni sahihi kwa ili maendeleo yaweze kupatikana?
Kwa sasa imekuwa njia sahihi sana. Kwa sababu imeleta matokeo chanya sana.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa.
Labda kwa kuongezea kidogo, nje ya kutumia dalali ya mahakama, tumeenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia kwa hizi nyumba ambazo tumeendelea kuzijenga na kuzikamilisha kwa sasa.
Ndio.
Tulianza na ufungaji wa vitasa janja, vitasa ambavyo vinatumia TEHAMA, na jinsi vinavyofanya kazi ni kwamba punde baada ya ule muda ambao umeulipia, let's say miezi 6.
Mm.
Miezi 6 ikiisha, ukienda kufungua, aidha umetoka nje, ukirudi mlango ujifungue.
Mm.
Mpaka ukishalipa kitasa kinafunguka, unaingia ndani. Japo ukiwa ndani kinafunguka, mlango unafunguka, unatoka. Ila ukitoka tu haurudi. Lakini bado tumeendelea kukifanya, tumeona kwamba bado ni gharama, lakini Tumeona bado kama haisaidii kwa sababu mtu anapata access ya anaweza kabaki ndani akawa hatoki, anabaki tu ndani. Sasa najua akitoka kitasa kita na nini kitajifunga.
Mm.
Kwa hiyo tumekuja tena utaratibu mwingine, tumezindua majengo pale Magomeni Kota ambapo pale tumefunga smart meter.
Ndio.
Smart meter zenyewe zimeunganishwa kati ya mita za maji, umeme na gesi. Kwa hiyo hata kama umeweka uniti zako labda za 100,000, maji unayo uniti sijui 1,000 na gesi ya kutosha, kama hujalipa kodi ya pango, ikifika usiku pap, vyote vinazima. Haupati maji, haupati umeme, haupati gesi. Kwa hiyo huu tumeona ni utaratibu mzuri ambao utahakikisha kwamba hawa watu lazima watalipa kodi ya pango. Kwa huko ndiko tunakoenda kuhakikisha kwamba tunatumia teknolojia ili iweze kutusaidia tusitumie nguvu.
Mm.
Yaani tusiongee sana, tutakuwa tunaongea tu kwa vitendo. Hujalipa, huduma zimekatwa, basi lipa upate huduma. Hali ndio itakuwa iko hivyo.
Sawa, naona muda umekwenda kwelikweli. Lolote la kukamilisha kama lipo, tulitazame hapa, na tunapokamilisha tusisahau watu ambao wanatamani kuwafahamu TBA wanaweza kuwapata kwa njia zipi? Hilo nalo ni zuri zaidi. Karibuni, mmetuambia mnashirikiana na mashirika mengine. Kuna watu sasa hivi wanawasikiliza wanatamani kupata huo ushauri ambao mnausema, lakini vile vile kuingia ubia masuala mbalimbali ya kibiashara.
Tuchukue nafasi hii kuwakaribisha sekta binafsi na Watanzania kwa ujumla kuweza kushirikiana na sisi TBA kwenye kuendeleza milki ya serikali au milki kuu kwa maana ya majengo au nyumba za makazi. Niseme tu kwamba kama afisa masoko au kama meneja anahusiana na masuala ya masoko, hili ni eneo ambalo linalipa sana. Yaani mahitaji ya nyumba ni makubwa kuliko nyumba zilizopo. Kwa hiyo waone kwamba kuna fursa ya kuja kuwekeza pamoja na sisi. Tuna maeneo ambayo yapo katika maeneo ambayo ni very prime, maeneo ambayo yapo katikati ya majiji na miji. Kwa hiyo waone kwamba hii ni fursa muhimu, waje kushirikiana na sisi tuweze kujenga nyumba bora ili Watanzania waweze kupata mahali sahihi kukaa na kuishi kwa ajili ya kupata fikra nzuri za kwenda kutekeleza majukumu yao mbalimbali. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwaomba au kuwapa taarifa tu washitiri wetu kwamba wawe comfortable kwamba tupo tayari na tuna nguvu ya kutosha kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ambayo umetupatia, ikiwepo miradi ya ushauri na ile miradi ya ujenzi. Lakini tunafahamu kwamba bajeti mpya imeshapitishwa na huu tayari ni mwezi wa 8, tayari mafungu yataanza kutoka kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo. Sisi kama taasisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tutatoa huduma hizo za ushauri kuhusiana na ujenzi wa majengo ya serikali pamoja na ukandarasi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Naam, asante.
Asante. Kwa kuongezea tu hapo, ni vyema pia anayetusikiliza afahamu kwamba TBA kama mkandarasi amesajiliwa kama class 1 contractor, lakini pia kama mshauri amesajiliwa.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya kazi zote hizo kwa weledi bila tatizo lolote.
Mm.
Hapa Dodoma specifically, sasa hivi tu nikikwambia mezani kwangu nina zaidi ya maombi ya nyumba 7,500. Wakati umesikia na mradi wa nyumba 3,500, lakini maombi ni zaidi ya 7,500.
Mm.
Kwa hiyo watu sekta binafsi ione kwamba hii ni fursa kubwa ya kufanya kazi na TBA. Na watu wamekuwa wakikimbilia TBA kwa sababu wanajua kwamba wanapata kitu sahihi. Na hata gharama tu za kupanga au za nyumba TBA kwa sababu iko chini, kwa inaongozwa na sheria, ni 2 ya 3 ya soko husika. Kwa hiyo usitegemee kwamba utakuta mtu mwenye bei ya chini ya TBA. Ndio maana umeona watu wengi wanakuja, kwa ni fursa kubwa sana wawekezaji waje tushirikiane nao, na kama tumesema TBA tuko mikoa yote, kila sehemu kwenye yadi ya ujenzi, kwa maana kwa sehemu yote utakapoona TEMESA, TANROADS, TBA yupo hapo, wanakaa ofisi hizi sehemu zote tunakaa pamoja. Na hapa Dodoma waje hapa roundabout ya Kimbinyiko, ile walipokuwa Kimbinyiko zamani, mkono wa kulia tu wataona bango letu kubwa sana pale jeupe la TBA.
Mm.
Tuko kwenye yadi hiyo ya ujenzi. Lakini pia Dar es Salaam pale opposite tu na Karimjee Hall, tunatazamana na ukumbi wa Karimjee Hall. Wafike pale kwa ajili ya ofisi ndogo za makao makuu, watapata huduma. Mikoani kote waende kwenye yadi za ujenzi, watakuta ofisi za TBA, mameneja wa mkoa wako kumwakilisha mtendaji mkuu, watapokelewa na taratibu zingine zitaendelea bila shida yoyote.
Mm. Asanteni na kila la heri kwenu.
Asante, tunashukuru.
Sawa, wamesikika hapa wakala wa majengo Tanzania, amesikika Frederick Kalinga ni meneja mawasiliano na masoko, lakini vile vile Emmanuel Wambura ambaye ni meneja wa TBA wa mkoa wa Dodoma, na mengi mazuri tumezungumza kwa wenyewe. Karibu.